Licha ya timu ya Yanga kuwa kwenye mwendo mzuri kwa kupata matokeo ndani ya uwanja na kuonesha mchezo wa burudani, bosi wa timu hiyo ameweka wazi kuwa bado hawajafikia kiwango ambacho anakitaka, hivyo lazima miamba yote ndani ya kikosi hicho ikiwa ni Pacome Zouzoah, Aziz Ki, Joseph Guede kuongeza juhudi zaidi katika mechi ambazo wanazicheza ili kufikia malengo ambayo wanahitaji. Ipo wazi kwamba Yanga ni namba moja ndani ya ligi kuu bara wakiwa wamekomba jumla ya pointi 58, na katika pointi hizo 6 walikomba mbele ya mtani wake wa jadi Simba kwa kuwafunga nje ndani jumla ya mabao 7-2, jambo ambalo limeongezea nguvu katika kusaka taji lao la ligi kuu bara kwa mara nyingine tena. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameweka wazi kuwa anafurahishwa na wachezaji wake namna ambavyo wanafanya kazi ndani ya uwanja, lakini bado kuna kiwango ambacho anahitaji kuona wakifikia, jambo ambalo linafanyiwa kazi katika eneo la uwanja wa mazoezi. Hivyo anaamini kwamba wataonesha kiwango kile ambacho anahitaji kiweze kuwa. Wachezaji wanafanya kazi kubwa, kazi nzuri katika kutimiza majukumu yao ndani ya uwanja, hilo tunafurahi hata kwa kuwa tunapata matokeo, lakini bado ule uwezo ambao wanahitaji kuona wakionesha kile kiwango ambacho wanataka kuona wakikifanya hakijaonekana kwa asilimia kubwa. Hivyo naamini kwa mechi zijazo itakuwa hivyo. Mashabiki wanajua, mashabiki wanapenda mpira, wanapenda burudani, na ninafurahishwa sana na hilo. Wamekuwa wakiwa pamoja nasi kila wakati, na ninasemaje, wazidi kuwa pamoja nasi kwenye mechi ambazo tunazicheza. Tunaamini kila kitu kitakuwa sawa na ushindani ni mkubwa vile vile. Incredible. Mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania uliotarajiwa kuchezwa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Aprili 23 uliahirishwa kutokana na sababu za mvua na huenda utapangiwa tarehe na siku nyingine. Bado wachezaji wa Yanga walikuwa tayari kwa mchezo huo kama ilivyokuwa kwa JKT Tanzania. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.